Harakati za Bongo.
Tunafanya safari moja ya maajabu, ya maajabu. Tunafanya kilomita 2000, tunatembea saa 32 kwa kucheza mechi hii tatu. Ile iko nguvu sana, iko nguvu sana. Na ile njo naona haina vizuri kufatana na mipango. Kufatana na mipango, vitu yote inafanyika na mipango. Tout ce qui se fait par la fédération ou la ligue, donc la ligue de football ici, la fédération, ligi yenu na ile munaita bodi kama nini, yote inafanyika na mipango. Et ça c'est pas bien, haina vizuri. Sababu gani? Angalia, sababu gani mnachezesha machi Yanga Simba katikati ya wiki? Katikati ya wiki leo watu iko kazini, mnaenda cheza match saa 10, alors que tulicheza Simba Yanga, tulicheza Sunday. Sunday watu wote hawana kazini, uwanja unajaa tele, mais Yanga Simba ile nawaambia tout se fait par des calculs, yote inafanyika na mipango. Yanga Simba wanatia mechi Ijumaa, Saturday kesho saa 10, saa 10, saa 10 kuna watu wenyewe wangali wanatumika ku restaurant, atamaliza saa 12, mwingine anatumika ku nani atatumika atamaliza saa 11. Sijue yote inafanyika na mipango ile, ndio sio vizuri. Tunafanya ile nani mechi yetu tatu, tunafanya draw mbili, na gisi naliwaambia safari yetu ilikuwa na mpango wetu turudie na pointi 9. Pointi 9 haikukamilika, tunarudia na pointi 5, wanatuibia pointi 4. Ile mimi naita kutuibia, wanaiba sababu gisi anasema mwenyewe mliojionea ku nani ku television, goli ya Makambo, goli ile goalkeeper anaingia katikati iko goli, tunatia nani Mateo anaingiza goli, goli swafi, hakuna chochote ya kukatalia, wanatukatalia mais tunarudia na pointi 5, ile inatufurahisha. Mechi ya kesho tunaitayarisha tokea siku ya Jumatatu. Tunafika Morogoro. Siku ya kwanza tunafanya kazi kidogo ya récupération. Donc on travaille que la récupération et la génération, la régénération. La régénération, ce qui veut dire que inafaa mchoko wa wachezaji utoke wote kabisa kwa mbele ya kuanza kufanya kazi yoyote. Na ndio ile tulifanya Jumatatu, tukafanya Jumanne. Kazi ya mpira tulianza jana. Jana ndio tulianza kazi ya ile wanaita ya kucheza kidogo na ce qu'on appelle le travail tactique. Travail tactique ni kusema kama mechi ya Simba sio mechi kama mechi ingine. Mechi ingine yote hatufanye chochote yenye timu ile inafanya. C'est-à-dire on ne travaille pas les défauts de l'équipe adverse. Hatutumike makosa ya JKT, ya Singida, hatutumike. Tunatumika tu namna si tutacheza. Le seul match où on travaille le défaut de l'adversaire, c'est le match de demain. Match moja yenye tunatumika makosa ya mchezaji tunacheza nao na nguvu yao ni match ya kesho. Na njo ile jana, leo, kazi yote ilikuwa basée sur ce qui fait Simba sur le terrain. Kazi yenye namna gani Simba anacheza ile tulitumika. Nadhani kama match ya kesho ikakuwa sheria, ikakuwa jinsi wanaita sheria, wakafata sheria, sababu tunafika hapa Tanga, referee yule alikuwa anafundisha wa referee wengine wale kuingia tu uwanjani, coach yeye ndio atapiga machi ya kesho. Mimi nasema ye nani, mimi simjui ule referee ule. Kama ni ye kesho coach tunakufa. Simba anasafiri na Simba kila mechi, mara mingi anasafiri na Simba. Mimi nasema bo, mimi simjue. Sasa ule referee wanakuja kutuambia haina yeye mwenye atapiga mechi, yeye atakuwa kumeza, atakuwa kumeza. Leo tunasikia kama ule referee sasa ndio atapiga mechi kesho. Unasikia? Donc moi ce que je demande, c'est que demain il faut qu'il y ait une logique. C'est-à-dire kesho watu wafanye kazi yao, mechi ichezeke vizuri, mwenye anashinda anashinda, si ni mpira.
Harakati za Bongo.